Asante wana wa Asafu. Wakati ukiwa umesimama hivyo hivyo, ni wakati mwingine mzuri
It's another good time.
wa kwenda kuyasikia maneno ya Mungu.
We are going to hear oracles of God
Na leo tunaye mhubiri na mwinjilisti na mchungaji, si mwingine ni mchungaji Bryson Kitoi.
that will be brought to you by an evangelist and pastor, not any other but Bryson Kitoi.
Karibu sana.
Amen. Asante sana mchungaji,
Thank you so much, Pastor.
ameongoza vizuri, tumpigie makofi.
You have led well. Clap to him.
Kanisa na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Church, I greet you all in the name of Jesus.
Kama uko hai, punga mkono wako juu.
If you are alive, wave your hand.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake
We thank God for his grace.
na tunamshukuru mchungaji kiongozi kwa naye tumpigie makofi kule alipo.
We clap for him wherever he is.
Bwana anamtia nguvu.
The Lord is strengthening him.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Na wasalimu tena katika jina la Yesu.
I greet you again in the name of Jesus.
Fungua Biblia yako kitabu cha Yohana
Turn your Bible to the book of John, chapter 20.
sura ya 20. Yohana sura ya 20
John 20,
kuanzia mstari wa 19
from verses 19
mpaka 23.
through 23.
Yohana sura ya 20
John chapter 20, the Gospel according to John chapter 20,
mstari wa 19
verses 19 to 23.
mpaka 20. Biblia inasema,
The Bible says in Swahili,
ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Baba, nalitukuza na kuliinua jina lako takatifu.
Father, I glorify and lift up your holy name.
Wewe ni Mungu mkuu sana,
You are mighty God, miracle worker.
mtenda miujiza. Umetupa neema pekee ya kukuabudu katika roho na kweli.
You have given us special grace of worshiping you in the spirit and truth.
Na ibada hii ni ibada takatifu ambayo Bwana umetukirimia.
And this is holy worship that the Lord you have given us.
Naomba ubariki watu wako walio ndani ya kanisa na wanaotusikiliza kwa mbali.
Bless your people who are in this church and those that are listening from far.
Neema yako nyingi iwe pamoja nao kwa utukufu mwingi.
Let your grace be with them for the glory of your name.
Naomba na kushukuru katika jina la Yesu.
I pray and thank you in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tukae.
Let's get seated.
Kichwa cha mahubiri,
The title of the message,
Yesu na wanafunzi wake.
Jesus and His Disciples.
Yesu na wanafunzi wake.
Jesus and His Disciples.
Kitabu cha Yohana.
The book of John.
Yohana ni mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu,
John is a disciple that was loved so much by Jesus.
na mara nyingi hatajwi kwa jina moja kwa moja.
And in most cases is not mentioned by his name.
Maneno yanayotumika zaidi kwenye kitabu cha Yohana
Words that are used in the book of John,
ni yule umpendaye,
the one you love.
yule umpendaye.
The one you love.
Hata wakati Yesu yuko msalabani,
Even when Jesus was on the cross,
maneno hayo hayo Yalitumika.
The same words have been used.
Yule umpendaye.
The one you love.
Alipendwa sana na Yesu.
He was so much loved by Jesus,
Na Yesu alimpaka mafuta.
and Jesus anointed him.
Na yeye alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wengi.
And he was one among many disciples of Jesus.
Na yeye alikuwa mwanafunzi.
He was a disciple of Jesus.
Kichwa cha mahubiri yangu nimesema hivi:
The title of the message, I said,
Yesu na wanafunzi wake.
Jesus and his disciples.
Kijana anapotaka kuoa,
When a young man wants to marry, when time has come for him to marry, we lift up eyes,
wakati umefika wa kuoa, anainua macho juu, anatazama mdada anayempenda.
behold a lady that he loved,
Kisha pale mapigo yake ya moyo yanapobadilika,
and when her heartbeats change,
kama ni kwa neema, hata kama pale kuna asha, akili yake yote inakwenda kwa neema.
if it's by the grace, all the mind will go to name, if it is name.
Anamchukua yule anayempenda katikati ya wengi.
Will take the one he loves among many.
Yesu wakati wake
Jesus, in his time,
alizungukwa na makutano mengi,
he was surrounded by a lot of multitude.
lakini maandiko matakatifu anasema yeye akachagua aliyowataka mwenyewe.
But the Holy Scriptures say he chose the one he desired.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Wale aliowataka mwenyewe akawaita.
The one he desired, he called.
Alipowaita akawa pamoja nao, na wao wakawa pamoja naye.
When he called them, he was with them, and they were with him.
Sisi leo ni wanafunzi wa Yesu.
We are disciples of Jesus today.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu.
We are disciples of Jesus.
Kila aliyeokoka Yesu amemuita.
Everyone who is born again, Jesus has called him.
Kwa mimi nimeitwa na wewe umeitwa.
I've been called, and you have been called.
Na wito mkuu ni wito wa wokovu, wito wa kuondolewa dhambi zote, kufutiwa dhambi zote.
And the call is about salvation. The remissions of all sins. The remissions of all sins.
Huo ndio wito mkuu.
That is the great call.
Wito wa kichungaji sio wito mkuu.
Being called as a pastor is not the great call.
Wito wa uinjilisti sio wito mkuu.
Being called as an evangelist is not a great call.
Wito wa utume na unabii sio wito mkuu.
Being called as an apostle and prophet is not a great call.
Wito mkuu, wito wa kuokoka.
The greatest call is salvation.
Ukisha kuwa na huu wito mkuu, anza maisha ya kuogopa na kutetemeka kwa yule aliyekuita, na aliyetuita si mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Once you have this great call, respond to the great call, start a life of God-fearing and trembling to the one who called you, and not any other. It's Jesus Christ, the Son of the living God.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Wakati Yesu anawaita,
When he was calling his disciples,
Yesu aliwaambia mambo matatu.
he told them three things.
Jambo la kwanza, aliwaambia amani iwe kwenu.
Number one, he told them, peace unto you.
Amani iwe kwenu.
Peace unto you.
Na jambo la pili, akaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Number two, he said, receive the Holy Spirit.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Na jambo la tatu, akaambia ondoeni dhambi kwa watu.
And number three, take away sins of people.
Mambo matatu wanafunzi walipewa
Three things disciples of Jesus were given by Jesus himself.
na Yesu aliwapa. Na sisi leo ni wanafunzi wa Yesu.
And today we are disciples of Jesus.
Haya mambo matatu tumepewa na bado yanapiga kelele.
The three things have been given to us, and they are still shouting.
Bado Yesu anasema kwa maneno yake kwamba amani iwe kwenu,
Still Jesus is saying in his words that peace unto you.
pokeeni Roho Mtakatifu, ondoeni dhambi zote kwa watu.
Receive the Holy Ghost. Remit the sins of people.
Wanafunzi, Yesu na wanafunzi wake.
Jesus and his disciples.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Hilo neno la kwanza hilo
Word number one,
la amani iwe kwenu.
peace unto you.
Yesu aliwatazama wanafunzi wake
Jesus beheld his disciples
wakati bado hajaenda msalabani.
before he went to the cross.
Aliwaambia wanafunzi, yafaa mimi niondoke, yafaa mimi niondoke.
He told his disciples, it's good for me to leave. It's good for me to leave.
Hilo neno hilo, yafaa mimi niondoke, likatia huzuni ndani ya wanafunzi.
That word, good for me to leave, brought sorrow in disciples.
Na Yesu akajua kwamba ndani ya wanafunzi tayari kumebadilika.
And Jesus knew that in them there are changes.
Kuna hofu umeingia ndani mwao, woga umeingia ndani mwao.
There is fear in them. There is fear in them.
Na Yesu alipoona hivyo, niseme hivi, wala hakuambiwa na mtu, wala wanafunzi hawakumwambia, ila aliona mioyo yao imejawa na huzuni, na akamwambia mioyo yenu imejaa huzuni.
And when he saw that, let me say this way. He He was not told by any person. His disciples did not tell him. He saw his heart that they were full of sorrow. Your hearts are full of sorrow.
Ile sura ya 16 ya kitabu cha Yohana, ule mstari wa 6, anaambia mioyo yenu imejaa huzuni, na huzuni iliyotokana na maneno yake
Chapter 16 of the book of John, verse 6. Say, your hearts are full of sorrow, which is the result of his words.
kwamba yafaa mimi niondoke.
That is good for me to live.
Wamekuwa pamoja naye kwa miaka mingi akitenda miujiza mbele yao, na wamemfurahia huduma yake.
They have been with him for a number of years, performing miracles before them. And they were happy about his ministry.
Alafu ghafla huyo anataka kuondoka.
And instantly he says, I am going.
Hata angekuwa wewe leo, mfano rahisi sana
Even if it were you today, a son,
ni ukiuliza wajane,
if you ask the widows,
amekaa na mwenzi wake kwa muda mrefu,
I stayed with the partner for quite long,
alafu ghafla mwenzi wake anaondoka, tayari mazingira yanakuwa magumu.
and the partner goes away, the circumstances becomes tough.
Maana huyu mwenzi wake alikuwa na supply kila kitu hapa,
Partner was supporting everything.
ule ushirika wa kina, ule urafiki wa kina, alafu mwenzi anaondoka,
The deep fellowship, intimacy. And then he goes away.
mume au mke anaondoka, tayari kuna hali mbaya ngumu inakuwepo hapa ndani ya huyu mtu.
The husband or wife goes away. A bad or tough situation is there. Inside this person, there will be sorrow,
Panakuwepo na huzuni, huzuni iliyojaa, panakuwepo na kilio ndani ya moyo wa huyu mtu, maana anayeleta msaada sasa hayupo.
full. There will be crying in the heart of the person. Because the person who brings up is no longer there.
Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi.
This is how it was to the disciples.
Wameona mambo mazuri mengi Yesu ametenda, amewatendea wao, ametenda kwa watu, alafu ghafla maneno yanakuja, yafaa mimi niondoke.
They saw a lot of good things that Jesus had he did to them. He has done to the people. And then words come. It's good for me to leave.
Wakasemezana, anakwenda wapi?
They say to each other, where is he going?
Anakwenda wapi?
Where is he going?
Anakwenda wapi?
Where is he going?
Huzuni ikajaa ndani ya mioyo yao.
There was a lot of sorrow in their hearts.
Yesu akamwambia huzuni imejaa ndani ya mioyo yao, lakini inanipasa niondoke.
And Jesus saw that sorrow in their heart. But I have to go.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Wangapi mnanielewa?
How many understand me?
Serikali yetu hii ambayo ni nzuri sana,
Our government, which is a good government,
shirika la Umoja wa Kimataifa
the United Nations,
ambalo liko ndani ya serikali au ni shirika la serikali.
which operates
Ili shirika linashughulika na mambo makuu mawili.
within the government. The United Nations is busy with two things.
Mambo makuu mawili: kudumisha amani na usalama wa mataifa.
Two things: keeping peace and security of nations,
Na linafanya kazi kwa nguvu sana na linajitahidi sana.
and works diligently and strives.
Lakini swali ni hili, pamoja kwamba shirika lipo linalojitahidi kudumisha amani na usalama kwa mataifa, je, kwa mataifa kuna vita?
But the question is, though United Nations exists, that strives to keep peace and security to the nation,
Hamna vita?
do we have battles or not?
Kuna vita? Hamna vita?
Are there battles among nations?
Bado kuna vita, bado kuna vilio, lakini kuna shirika hapa
There are wars and battles. Still there are cries. But there is an organization,
tena kubwa la kiserikali, bado mataifa yanalia.
a bigger one. Our nations still cry.
Nazungumzia swala la amani, amani kwa watu, amani kwa mataifa, amani ndani ya mtu.
I speak about peace. Peace to the people. Peace to the nation. Peace in a person.
Hakuna mtu yeyote wala shirika lolote kwenye dunia hii linaloweza kutoa amani ya kweli, halipo.
There is no any person or any organization in this world that can give true peace. Doesn't only one who has the ability to give true peace.
Yuko mmoja tu mwenye uwezo wa kutoa amani ya kweli, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus Christ, the Son of the living,
Yeye ndiye anatoa amani ya kweli.
he gives true peace.
Anawaambia wanafunzi wake, amani iwe kwenu.
He told his disciples, peace unto you.
Hii amani hii kila mmoja anapaswa kuwa nayo, lakini ili mtu awe na amani hii, lazima jambo la kwanza, huyu Yesu anayeleta amani ayatawale maisha yake.
This peace, everyone is supposed to have it. For us to have that, number one, Jesus who brings should rule over your life.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Na mimi natabiri asubuhi ya leo, amani iwe kwenu.
And I prophesy morning, peace unto you.
Nasema tena, amani iwe kwako.
I say again, peace unto you.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amani yangu na waachieni, niwapavyo sivyo ulimwengu utoavyo.
Jesus told his disciples, I give my peace. The way I give is not the same as how the world gives.
Hiyo ni Yohana 14:27.
John 14:27.
Amani na waachieni, amani yangu nawapa.
I give you my peace. I give you my peace.
Anasema niwapavyo sivyo kama shirika la kiserikali linavyotoa.
The way I give my peace is not the same as
Niwapavyo mimi sivyo kama mataifa wanavyotoa.
it's not the same as nations give.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Na mshangao huyu Yesu anayetoa amani.
I wonder this Jesus who gives peace.
Alipoyasema maneno hayo, akawaambia hivi, baada ya kuambia amani yangu na waacheni, akawaambia amani yangu nawapa,
When he spoke those words, he told them this way. After saying, I give you my peace. I give you my peace.
niwapavyo sivyo kama ulimwengu utoavyo.
The way I give is not as the world gives.
Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
You should not have fear.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Don't be troubled in your heart. Neither you should not fear.
Katika amani hii kuna vitu vingine viwili huwa vinaambatana na hii amani, na hivyo vitu viwili ni utukufu wa Mungu na heshima ya Mungu.
In this peace, there are two things that will go along with this peace. The two things is the glory of God and the honor of God.
Mahali amani ipo, amani itokayo juu ambayo inanenwa mahali hapa, lazima utukufu wa Mungu uwepo hapo, lazima heshima ya Bwana iwepo.
Where there's peace, peace from above, which is spoken, the glory of God will be there. The reverence of God will be there.
Warumi sura ya 2 mstari ule wa 10, utukufu, heshima na amani viwe ndani ya mtu.
Romans chapter 2, verse 10. Glory, honor, and peace be in a person.
Hayo mambo matatu huwa yanakwenda pamoja.
The three things, they will go together.
Mambo matatu yanakwenda pamoja.
Three things will go together.
Kuna vitu huondoa amani kwa mtu na kuleta majonzi kwa mtu, hata magonjwa mabaya.
There are things that take peace out of a person and will bring sorrow, like bad diseases.
Unapima afya yako, unaambiwa tayari una saratani.
You test your health and you are told you have
Mazingira yanaanza kuharibika.
cancer, and you check, you already have cancer,
Unaambiwa tayari una saratani, mazingira yanaanza kubadilika.
and circumstances will change.
Na nisikilize, sio kwako tu, na kwa watu wanaokuzunguka,
Listen, not to you, and to the people surrounding you, people of your household.
watu wa nyumbani kwako, kama ni baba, mama, watoto, tayari fadhaa inaanza hapo.
If his father, mother, and children, trouble start.
Kuna vitu vinaleta shida, vinaondoaga furaha, amani, utulivu, magonjwa, vitu vingine, ndoa kuharibika.
There are things that bring trouble. They take away joy, diseases, things like bad marriage.
Unatembea na mwenzi wako,
You walk with your partner, you are with your partner for 25 years, for 30 years, for 40 years,
uko na mwenzi wako miaka 25, miaka 30, miaka 40, alafu mama unasikia mme wako ametia mimba mtaa wa pili.
and you hear your husband has impregnated somebody in the second street.
Tayari mazingira yanaanza kubadilika, mazingira yanakuwa magumu.
Circumstances will change.
Kuna vitu vinaleta shida, na kwa sababu hivyo vitu vipo na vitu vingine kazini, kuna vita kazini, mambo hayaendi, bosi anakuchukia, wafanyakazi wanakuchukia, maisha yanakuwa magumu sana, yanakuwa ya shida sana.
Circumstances will be tough. There are things that bring trouble. And because they are there, and some other things in your workplace, there are battles in workplaces. Things are not moving. The boss hates you. Your fellow workers hate you. Life becomes tough. There will be problems.
Lakini sikilize vizuri, katikati ya dhiki, katikati ya misiba, katikati ya huzuni, bado amani ya Bwana iko pale pale.
But listen carefully. In the midst of troubles, in the middle of troubles, in the middle of the peace of the Lord is right there.
Nami naiachilia ndani ya moyo wako amani ya Bwana.
I release it in your heart. The peace of the Lord.
Amani iwe kwako.
Peace be unto you.
Sema amen.
Say amen.
Inua mikono kwa mimi juu.
Lift up your two hands.
Sema napokea amani kutoka kwa Yesu.
Say, I receive peace from Jesus.
Sema tena napokea amani kutoka kwa Yesu.
Say again, I receive peace from Jesus.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Amani iwe kwako.
Peace be unto you.
Amani iwepo ndani ya ndoa yako.
Peace be unto your heart.
Amani iwepo kwenye ujana wako.
Peace be in you.
Amani iwepo pale kazini kwako.
Be in peace in work.
Amani iwepo njiani.
Peace on your way.
Amani iwepo nyumbani kwako.
Peace in your heart.
Amani iwepo kwenye ndoa yako.
Peace in your marriage.
Amani iwe kwenu.
Peace To you.
Jambo la pili, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Number two, receive the Holy Ghost.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Maandiko ambayo tumesoma, Yesu anaongea na wanafunzi wake.
The scripture that we have read, Jesus is speaking to his disciples.
Ule mstari wa 22, maandiko ambayo tumesoma tayari, pokeeni Roho Mtakatifu.
Verse 22. The scripture that we have already read. Receive the Holy Ghost.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
The work of the Holy Ghost.
Yesu aliwapa wanafunzi wake,
Jesus gave his disciples.
akamwambia Roho Mtakatifu ambayo inaipasa mimi niondoke ili aje kwenu.
He said, the Holy Ghost that I have to go, that he may come.
Akamwambia kazi yake atatoa yaliyo yangu na kuwapatia ninyi.
He said, his work will take what is mine and give it to you.
Roho Mtakatifu anachukua mambo kwa Yesu anayaleta kwetu.
The Holy Ghost will take things from Jesus and will bring them to us.
Yeye atatoa katika yaliyo yangu na kuwapatia ninyi.
And he will give what belongs to me and give it to you.
Na kazi ya pili anawaambia hivi, yeye atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
And number two, he's telling us that he will lead you into all the truth. He will guide you into all the truth.
Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Na anawaambia jambo la tatu, yeye atawakumbusha yote na kuwafundisha yote.
Number three, he will remind you all and teach you all.
Kuna dada mmoja yuko hapa kanisani,
One sister is right here at the church.
yeye ni mtu mzima
She is grown up
na ameshuhudia zaidi ya mara moja.
and has witnessed more than once.
Wakati ameokoka tu,
Once she got saved,
yeye hakwenda shule,
she did not go to school.
lakini alipookoka tu alikuwa Muislamu, imani aliyokuwa nayo Muislamu.
Once she gave his life to Jesus, her life to Jesus, she was a Muslim. She was a Muslim by faith.
Lakini alipogeuzwa na Yesu, kumbuka hajaenda shule, akiwa kwenye maombi yake binafsi, yuko kwenye chumba cha maombi hiki hapa ndani,
But when she was transformed by Jesus, remember, she has not gone to school. In her personal prayers, in the room, in the prayer room,
usiku akasikia sauti, sauti ambayo haikuwa ya kawaida, inaita.
at night, she heard a voice a voice that was not normal, calling upon.
Hapo ghafla chumba kikajawa na utukufu mwingi,
Instantly, there was a lot of glory in the room.
na yeye hakuelewa ile hali,
And she did not understand that situation.
hakuelewa yale mazingira.
She did not understand the circumstances.
Akatoka kwenye chumba hiki hapa, akaenda kwa walinzi, akaambia kuna mtu ameniita, na ameniita kwa sauti ya juu, ninyi hamjaona mtu hapa?
She got out of the room. She went to the security guard. Said, somebody has called me. Has called me by my name. Haven't you seen a person here?
Walinzi wanamwambia hakuna mtu mwingine zaidi yako humu ndani.
Said, there's no any other person except you.
Yule dada mazingira yalibadilika kwake.
Circumstances changed.
Tangu siku hiyo Roho Mtakatifu alimfundisha kusoma tangu siku hiyo.
From that day, the Holy Ghost taught her how to read. From that day.
Na wakati ameokoka alikuwa anatembea na Biblia kama mtu anavyojua kusoma, kama mtu anayejua kuandika, lakini anatembea naye.
And when she got saved, she was working with the Bible as if she knows how to read, as if she knows how to write. She was working with it.
Lakini alikuwa na
She had desire
shauku ya kuisoma Biblia, lakini hajui kusoma.
of reading the Bible. But she did not know how to read.
Lakini Roho Mtakatifu ambaye anafundisha watu yote, pigie Roho Mtakatifu makofi.
But the Holy Ghost that teaches everything to people. Clap to the Holy Ghost.
Anasema yeye atawafundisha yote.
Say, he will teach you all things.
Hebu sema yote.
Say all things.
Hebu sema tena yote.
Say all things.
Jina la Bwana ibarikiwe. Yeye atawafundisha mangapi?
Blessed be the name of the Lord. How many teach you all?
Yote. Pigie tena makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Yule dada hivi ninavyoongea leo anajua kusoma.
As I speak today, she knows how to read.
Anaitwa Ana. Ana uko hapa
She's called Anna. Anna, are you there?
kwenye ibada hii? Yupo?
Are you there in this service?
Naona ibada hii hayupo. Wangapi mnamfahamu Ana? Alikuwa Muislamu.
Who know Anna? She was a Muslim.
Yule anajua kusoma sasa.
She can read.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu.
It is the work of the Holy Ghost.
Hivi ndivyo alivyowafundisha Yesu wanafunzi wake.
This is how Jesus taught his disciples.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu.
We are disciples of Jesus.
Kuna vitu hatuvijui.
There are things that we do not know.
Kuna vitu vya kiroho hatuvijui bado.
There are spiritual things that we still do not know.
Kuna vitu vya kiuchumi hatuvijui bado.
There are economic things that we still do not know.
Kuna vitu vya kibiashara hatuvijui bado.
There are business principles that we do not know.
Ahadi ya Baba ni hii.
The promise of the Father is
Yeye atawafundisha mangapi?
that he will teach you
Mangapi?
all.
Mangapi? Yote.
He will teach you all.
Dada mwingine aliajiriwa mahali.
One sister was employed somewhere.
Bosi wake alikuwa anapenda chapati laini.
Her boss liked the pancake,
Yule dada hawezi kupika chapati laini.
and she could not prepare it.
Huku akitafuna bosi, huku mishipa inatoka.
When the boss eats and was not comfortable.
Bosi amepiga kelele, amepiga kelele.
And shouted a lot and shouted a lot.
Hata hapa kuna mdada hajui kupika chapati hapa.
Even here there is a sister who cannot prepare chapati, pancake.
Yuko hapa hapa.
Right here.
Mdada miaka 25 hajui kupika chapati.
25 years old, cannot prepare pancake.
Yule dada alihatarisha kazi yake.
Endangered her position.
Na alihatarisha kwa sababu bosi amechukia.
She endangered her position because the boss was not happy.
Mara nyingi bosi anaongea, anaongea, anaongea.
She could speak and the boss would speak and speak.
Lakini dada mambo hayabadiliki.
And things were not changing.
Wakati anakaribia kuachishwa kazi, yule dada alikuwa ameokoka.
As she was about to be terminated and she was born again,
Akamwambia Yesu, naomba unisaidie.
she told Jesus, help me.
Kazi sasa inakwisha sasa.
The work is going to an end.
Naomba uniwezeshe.
Enable me.
Akapiga magoti akalia.
Knelt down and cried.
Akalia mbele za Bwana, akalia.
Cried before the Lord. She cried before the Lord.
Roho Mtakatifu akaingilia kati.
The Holy Ghost came, intervened.
Akaingilia kati akili zake.
The Holy Ghost intervened her mind, intervened her hands.
Akaingilia kati mikono yake. Roho Mtakatifu akaingilia kati mpaka jikoni.
The Holy Ghost intervened even the kitchen and showing how the Holy Ghost operates.
Na kuonyesha Roho Mtakatifu anavyotenda kazi. Sio kwenye mambo ya kiroho tu, mpaka kwenye mambo ya uchumi na biashara, mpaka kwenye mambo ya mahusiano kati ya mtu na mtu.
Not only on spiritual matters, even in economy and businesses, even in relationship.
Roho Mtakatifu anafundisha yote.
The Holy Ghost teaches all.
Alipoingilia kati huyu Roho Mtakatifu, na mimi natabiri asubuhi ya leo, pokeeni Roho Mtakatifu.
When he intervened, when the Holy Ghost intervened, and I prophesy this morning, receive the Holy Spirit.
Naachilia juu yako, pokeeni Roho Mtakatifu.
I release upon you, receive the Holy Spirit.
Swali ni hili, kwani mimi sina?
The question is,
Kwani mimi sina?
don't I have?
Unaye hapo ulipo, lakini viwango vyako ni vidogo.
You have him the way you are. But the level, the standard is low.
Viwango vyako viko kwenye viwiko.
The standard is below the knee.
Viwango vyako viko kwenye magoti.
The standard is at the knee level.
Viwango vyako viko kwenye kiuno.
The standard is at the loin level.
Viwango vyako ni vidogo sana.
Your standards are still low.
Viwango vyako viko kwenye mabega.
Your levels are at the shoulder.
Hatuhitaji viwango vya viwiko.
We don't need the knee standard.
Hatuhitaji viwango vya magoti.
We don't need the knee standard.
Hatuhitaji viwango vya mabega.
We don't need the shoulder standard.
Tunahitaji viwango vya mafuriko, viwango vya kuogelea.
We need flood. Floods that we may swim.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Yule dada alipotoka magotini, akaingia jikoni, akaanza kufanya vitu vyake.
That sister, when she went out of her knees, she went to the kitchen and she started preparing.
Akafanya vitu vyake.
She was doing her things.
Akaendelea kufanya vitu vyake.
She continued to do her things and sent in the table of the boss.
Akapeleka mezani kwa bosi. Bosi akaanza kula.
And the boss started eating and called that sister.
Akamuita yule dada, akamwambia njoo hapa.
Said, come here.
Akamwambia hivi ndivyo ninavyotaka.
This is what I need.
Hivi ndivyo ninavyotaka.
This is what I need.
Kumbe ulikuwa unajua, ulikuwa unajifanya tu.
You knew and you were pretending.
Bosi hajui Roho Mtakatifu yuko kazini.
The boss did not know that the Holy Spirit was at work.
Kwenye kazi zako za mikono, Roho Mtakatifu yuko kazini.
In your physical hands, the Holy Ghost is operating.
Sema amen.
Say amen.
Hivi ndivyo Bwana anavyotaka.
This is how the Lord desires.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Jesus told his disciples,
yeye aliyetumwa na Mungu
the one that has been sent by God
huyanena mambo ya Mungu
speaks what comes from God
na hamtoi roho kwa kipimo.
and does not give the Spirit by measure.
Yeye aliyetumwa na Mungu huyanena yaliyo ya Mungu, hamtoi roho kwa kipimo.
The one who has been sent by God speaks what comes from God and he does not measure the Spirit of God.
Huyo anayenono hapo ni nani huyo? Ni Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
This is Jesus Christ, the Son of the living God.
Unajua Yesu alipopaa kwenda juu,
When he ascended to heaven, the Bible says,
Biblia inasema hivi, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, kisha akakipokea kipawa cha Roho.
he sat on the right hand of God the Father. Then he received the gift of the Spirit.
Alipopokea kipawa cha Roho, akakiachilia kwa watu, akakiachilia kwa wanafunzi wake.
When he received the gift of the Spirit, and he released it to the people, and he gave it to his disciples.
Na aliwaambia wanafunzi wake hivi, msitoke Yerusalemu.
And he told his disciples, do not go out of Jerusalem.
Ile Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4
Acts 1:4 up to 8 say, do not go out of Jerusalem.
mpaka ule wa 8, anawaambia msitoke Yerusalemu, msitoke Yerusalemu.
Do not go out of Jerusalem.
Naweka msisitizo, anawaambia msitoke Yerusalemu.
Do not go out of Jerusalem.
Na wakabaki Yerusalemu.
Do not go out of Jerusalem.
Ukishapokea Roho Mtakatifu, jivike utii.
Once you have received the Holy Ghost, Be obedient.
wa hali ya juu sana.
Be obedient.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Msitoke Yerusalemu.
Do not get out of Jerusalem.
Wakati anawaambia hivyo, akawaambia mambo matatu.
When he was telling them those words, he told them three things.
Ule mstari wa 4 na wa 5 na ule mstari wa 8.
Verse 4 and 5 and verse 8.
Jambo la kwanza anawaambia hivi, mnapaswa kupokea ahadi ya Baba.
Number one, he's telling them, you have to receive the promise of the Father.
Mnapaswa kupokea ahadi ya Baba.
You have to receive the promise of the Father.
Na jambo la pili anawaambia
Number two, he's telling them,
hivi, mnapaswa kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
you have to be baptized in the Spirit and truth.
Na jambo la tatu anawaambia mnapaswa kuvikwa nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yenu.
And number three, you have to be given power. After the Spirit has come upon you,
Anasema mtapokea nguvu.
you shall receive power.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Huwa napenda kuangalia wale wapiganaji,
I normally watch boxers.
mchezo wa ngumi ule, napenda kuangalia sana.
Boxers. I like boxing.
Napenda sana ile kuangalia.
I like boxing.
Alafu ninapoitazama ile, naigeuza kwenye maisha ya kiroho.
As I watch boxing, I turn it into the spiritual life.
Naigeuza kwenye maisha ya kiroho.
I turn it into the spiritual life.
Unajua bondia mmoja tu anaweza akakupiga ngumi moja.
You know, one boxer will knock you down.
Ngumi moja tu.
One uppercut, and then you go down.
Alafu ukaanguka chini. Kaanguka chini. Ngumi moja tu.
You go down. Just one punch.
Hata huyu hapa ni yuko vizuri, ana nguvu nyingi.
And he is also energetic.
Na mtafsiri hapa akinipiga ngumi moja tu hapa, na mimi naangukaga chini hapa.
And the interpreter, if he punches me, I'll fall down maybe, because he's powerful.
Kwani ana nguvu nyingi sana. Ndio mabondia walivyo, ngumi moja tu.
This is how boxers are. One punch.
Kama kuna mabondia wa kimwili,
If they are physical boxers, if they are physical boxers,
kama kuna mabondia wa kimwili, tukishavikwa nguvu za Roho Mtakatifu tunakuwa mabondia wa kiroho.
once we are clothed by the power of the Holy Ghost, we become spiritual boxers.
Anasema hivi, baada ya kupokea nguvu za kimwili za kiroho, nguvu za kiroho zikiingia ndani yetu, tunakuwa mabondia wa kiroho, kiasi kwamba mbele ya mashetani, mbele ya wakuu wa giza, wala sisi hatuachilii ngumi moja tu.
And he said, after receiving the power of the Spirit, once we have the power of the Spirit, we become spiritual boxers. And before devils, before principalities of darkness, we do not release only one punch.
Hapana, sisi tunaachilia neno moja tu lililovuviwa na Roho Mtakatifu.
No! Just one word, inspired by the Holy Ghost.
Tukiachilia neno moja tu, linatoka na nguvu za Roho Mtakatifu, alafu ufalme wa shetani unaanguka.
Once we release that one word, we'll go out with the power of the Holy Ghost. And the kingdom of Satan will fall down and be powerless.
Usiwe na nguvu tena. Pokeeni Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Sema amina kubwa.
Say big amen.
Unachotakiwa kwenye maisha yako, soma sana neno la Mungu, alafu omba sana.
What is needed in your life? Read the word of God and pray.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Ili ujae viwango vya kufurika, viwango vya kuogelea, soma neno la Mungu sana, alafu omba sana.
For you to go to the level of floods, to the level of swimming in the Spirit, read the word of God and pray.
Walio na Biblia, punga juu Biblia yako,
Those with the Bibles, show up your Bible.
sio simu ya kutachi.
Not a smartphone, Bible.
Punga Biblia yako.
Show up your Bible.
Huwa wote wenye Biblia wanaojua kusoma wana akili.
If you have the Bible and they read, they are intelligent.
Punga juu Biblia yako.
Show up your Bible.
Ukiona mtu ana Biblia ujue ana akili.
You know, if a person has Bible, he is intelligent.
Huyo ana akili, ana akili huyo.
He or she is intelligent.
Narudia tena, ukiona mtu ana Biblia huyo ana nini?
If you see a person with the Bible, he is intelligent.
Akili, ana akili. Mpigie makofi huyo hapo.
He's intelligent. Clap, clap.
Kama umekaa na mmeo hana Biblia, kesho ukamnunulie Biblia.
If you are with the person without the Bible, go buy a Bible for him or her.
Nasema kesho ukafanye nini?
Tomorrow, buy a Bible for him or her.
Ukamnunulie Biblia. Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yesu anawaambia jambo la tatu wanafunzi wake.
Jesus is speaking the third thing, his disciples said, I remit sins to the people.
Anawaambia ondoeni dhambi kwa watu. Ule mstari wa 23 tuliosoma, yeyote mtakayemuondolea dhambi atakuwa ameondolewa.
Verse 23 that we read. Whosoever you shall remit his sins, his sins will be remitted.
Yeyote mtakayemuondolea dhambi atakuwa ameondolewa.
Whosoever you remit his sins, his sins will be remitted.
Hii ni kazi ya Injili ambayo inatupeleka pale kwa kopa.
That is the work of the gospel, which is sending us to Mwananyamala kwa Kopa.
Hii ni kazi ya Injili.
This is the work of the gospel.
Yeyote mtakayemuondolea dhambi atakuwa ameondolewa.
Whosoever you shall remit sins, your sins will be remitted.
Kama watakatifu tuna kazi kuu tatu.
As saints, we have three major assignments.
Kazi ya kujenga madhabahu.
To build the altar.
Kuna kazi ya kujenga madhabahu, hiyo huwezi kukwepa.
There's a work of building the altar. You cannot escape that.
Kuna kazi ya kuabudu katika roho na kweli, hiyo huwezi kukwepa.
Worshiping in the spirit and truth. You cannot escape that.
Kuna kazi ya kuhubiri injili, na hiyo pia huwezi kukwepa.
And there's a work of preaching the gospel. And you cannot escape that.
Hizi kazi tatu, mtu anaitwa Mpentekoste akizikwepa hizi kazi anataka kufa, anataka kufa.
Three major assignments. Any Pentecostal, if you go out of these three functions, you want to die. He wants to die.
Ukizikwepa hizi unataka kufa.
If you escape the three assignments, you want to die.
Unataka utembee maisha ya laana, uishi maisha ya laana, maisha ya dhiki na shida, maisha ya mateso.
You want to walk a life with curses. You live a life full of curses, a life of troubles and tribulation, a life of pain.
Kujenga madhabahu ni kazi ya watakatifu.
Building an altar is the work of saints.
Tunapojenga kanisa kama hili, tunajenga madhabahu.
As we build this church, we are building an altar.
Pesa nyingi zinahitajika.
We need a lot of money.
Nasema hivi, pesa nyingi zinahitajika.
I say we need a lot of money.
Sio pesa kidogo, nyingi zinahitajika.
Not few, but a lot of money.
Kazi ya kuabudu, pesa nyingi zinahitajika.
The work of worshiping. We need a lot of money.
Na ndio maana kwenye ibada lazima utoe sadaka, na sadaka iliyo nzuri kubwa.
That's why in the service, you have to give your offering. And good, big offering.
Pesa zinahitajika.
We need money.
Ukija kwenye kazi ya injili, pesa zinahitajika.
When you come to the work of the gospel, money is needed.
Wangapi mnanielewa?
How many understand?
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Alafu niangalie hapa. Ni pesa nyingi sana zinahitajika.
Look at me. A lot of money is needed.
Lazima uingie kwenye akaunti yako uchote pesa nyingi
You have to go into your account, take your money for constructing the altar, for service, for the gospel.
kwa ajili ya kujenga madhabahu, kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya injili. Hizo ni kazi za watakatifu.
These are works of saints.
Ziko nyingi sana, lakini kuna hizo kuu tatu ambazo unatakiwa uzizingatie.
There's a lot of assignments, but there are three major assignments that you have to consider.
Biblia inasema hivi, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ondoeni dhambi kwa watu.
The Bible says, Jesus told his disciples, remit the sins of people.
Ni wajibu wangu, ni wajibu wako kuondoa dhambi kwa watu.
It is my responsibility and your responsibility to remit the sins of people.
Watu wanaokuzunguka pale kazini, watu wanaokuzunguka pale kwenye biashara, watu wanaokuzunguka pale nyumbani.
People surrounding you in your workplace, people surrounding you in your business, people surrounding you at home.
Ni wajibu wa kanisa kuondoa dhambi kwa watu.
It is the responsibility of the church to take away the sins of people.
Ijumaa nilikuwa nawasiliana na dada mmoja,
I was communicating with one sister, a member of Mwenge Church, who was speaking about the ministry of God.
mshirika wa Mwenge. Tulikuwa tunaongea mambo ya kazi ya Mungu. Nikamuuliza swali, tangu Januari mpaka sasa umeleta wangapi kwa Yesu?
I asked her a question. From January to date, how many have you brought to Jesus?
Alafu akasema sijaleta hata mmoja.
Said, I've never brought any.
Hata mmoja sijaleta.
None, even one person.
Hebu muulize jirani yako, tangu Januari mpaka sasa umeleta wangapi kwa Yesu?
Ask your neighbor, from January to now, how many have you brought to Jesus?
Muulize na wapili, mwambie, muulize, tangu Januari mpaka sasa umeleta wangapi kwa Yesu?
And ask the second one. From January to date, how many have you brought to Jesus?
Watu wa vyombo ongeza kiki mbili. Muulize tena mara tatu, umeleta wangapi kwa Yesu?
Ask the third time, how many have you brought to Jesus?
Wangapi mmepata majibu?
How many have received responses?
Wangapi hamjapata majibu kabisa?
How many have not received the responses?
Uwe mwaminifu hata kufa.
Be faithful unto death.
Wangapi hamjapata majibu kabisa?
How many have not received responses?
Nyosha juu kabisa. Si unaona hiyo mikono hawajapata majibu hayo.
Show up your hand. No response.
Hii ni kazi ya watakatifu, kuondoa dhambi kwa watu.
This is the work of saints, remitting sins of people.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yesu alipoambia hivyo, aliwataka sana wazingatie Warumi 2 mstari wa 14 mpaka 16.
When he spoke those words, he wanted them to consider Romans 2, verses 14 to 16.
Aliwataka wazingatie hapo.
He wanted them to consider there.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ndani ya mioyo yao kila siku waongee kwamba nawiwa kuihubiri Injili, nadaiwa kuhubiri Injili.
Into their heart, every time they should speak, that I am supposed to preach the gospel. I have to preach the gospel.
Na jambo la tatu, kila wakati lazima ujiongeleshe, ujisemelee mwenyewe kwamba niko tayari kuihubiri Injili tena kwa fedha zangu.
And number three, every time, speak to yourself. Speak to yourself that I'm ready to preach the gospel by my own money.
Na jambo la tatu, unatakiwa ujisemelee mwenyewe, unajiongelesha mwenyewe mchana na usiku kwamba sasa Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu.
And number three, you have to speak to yourself. Speak to yourself day and night that now the gospel is the power of God unto salvation.
Uwezo wa Bwana ninaubeba kuanzia sasa, nitembee na uwezo wa Bwana ili watu wengi wamjue Kristo.
The power of God, I carry it from now. I walk with the Power of God, so that many people may turn to Christ.
Na ndio maana tunakwenda Mwananyamala kuhubiri injili pale.
That's why we are going to Mwananyamala to preach the gospel there.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Hatutasimama wote kwenye platform.
We shall not all stand up at the platform.
Hatutasimama wote juu ya jukwaa.
We shall not all stand up on the platform.
Kuna mmoja tu atasimama kuhubiri.
One person will stand up to preach.
Kuna wawili watasimama kuhubiri.
Two people will stand up to preach.
Wawili kwa kupokezana.
Two people.
Lakini sisi wengine wote, nguvu ya maombi, nguvu ya fedha, nguvu ya maombi, nguvu ya fedha, nguvu ya maombi, nguvu ya fedha, na kuwepo kwenye mazingira hayo ili kuwapokea wote wanaokuja kumpa Yesu maisha.
But others, the power of prayer, the power of money, the power of prayer, the power of money, the power of prayer, the power of money. And to be there, that we may receive all that come to Jesus.
Unakuwepo kwenye mazingira hayo tayari kupokea waongofu wapya na kuanza kunyonyesha kama mwanamke mwenye akili.
You are there, ready to receive new converts and start breastfeeding them like a woman sound mind.
Sema amen.
Say amen.
Hii ni kazi ya watakatifu kuihubiri Injili.
This is the work of saints, to preach the gospel.
Yesu anawaita aliowataka mwenyewe, akawaambia hivi, sasa nimewaita, ninawapa kazi.
Jesus is calling the one he desires. He told them, I've called you. I give you assignment.
Yeyote ambaye nimemuita nampatia kazi.
Whosoever I've called, I give him an assignment.
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Go and make all nations to be my disciples.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ule mstari wa 21 kitabu tulichosoma anasema hivi, kama yeye alivyotumwa na Baba, na mimi nawatuma ninyi ili mkazae matunda.
Verse 21, the book that we read, he says, as he was sent by the Father, I send you that you may bear fruit.
Hilo ndilo kusudi la aliye juu.
That is the purpose of the one on high.
Matokeo ya kutendea kazi mambo haya matatu, matokeo yake ya kutendea kazi, lazima amani inayopita akili ya mwanadamu ijae ndani ya moyo wako.
The outcome of executing the three things, the outcome of working on the three things, peace that surpasses the understanding of human being will be in your heart.
Amani inayopita akili ya mwanadamu
Peace that surpasses the mind of human being will be in you.
itajaa ndani yako. Na hiyo amani hiyo hakuna mtu atakayeweza kukuondolea.
And that peace, no one will take it away.
Hiyo amani hakuna kitu kitaiondoa.
And that peace, nothing will take it away.
Hiyo amani itajaa ndani ya moyo wako.
That peace will be full in your heart.
Na jambo la pili, nakupa matokeo ya kuzingatia haya.
And number two, I'm giving you outcomes of obeying those things.
Furaha isiyo ya kawaida itajaa ndani yako.
An abnormal joy will be full in you.
Furaha isiyoneneka.
And unspoken joy.
Biblia inasema furahini katika Bwana.
The Bible says, rejoice in the Lord always.
Siku ngapi? Siku ngapi?
Rejoice in the Lord always.
Siku ngapi? Furahini katika Bwana siku ngapi?
Rejoice in the Lord always.
Hii ni furaha isiyo ya kawaida, itajaa ndani ya moyo wako.
It is an abnormal joy. Will be full in your heart.
Hata kama ndoa yako ina shida, hii furaha hii ikishajaa ndani yako, utashangaa mume anakupiga, anakupiga, anakutukana, alafu mume anashangaa uso wako umejawa na utukufu usio wa kawaida.
Even if your marriage has problems, this abnormal joy, you will wonder. Her husband was beating you, and accuses you, and he wonders, your face is full of glory, but there is an abnormal joy in your heart.
Kumbe kuna furaha isiyo ya kawaida imejaa ndani ya moyo wako. Unashangaa unapigwa, unapigwa, unapigwa.
You wonder, you beaten, you beaten, you beaten.
Kwa sababu kuna wanaume hawajaokoka.
There are unsaved men.
Alafu kuna wanaume nao wameokoka, wako hapa hapa wanapigaga wake zao.
There are men that are saved. They are right here. They still beat their wife.
Ndio wewe hapo, ndio wewe hapo.
It is you. It is you.
Mwambie jirani yako, mchungaji ashakuona, ndio wewe hapo.
Say, the pastor have seen you. It is you.
Yuko kanisani hapa.
In the church right here, a member of Kinondoni.
Mshirika kanisani gani? Kanisa Kinondoni. Mchungaji wako nani? Mzee Swai.
Who is your pastor?
Nyumbani anapiga mke.
Pastor Swai.
Ndio wewe hapo.
At home, you beat the wife. It is you.
Nasema tena, ndio wewe hapo.
I say, is it you?
Nasema tena, ndio wewe hapo.
I say, it is you.
Na kukazia macho, ndio wewe hapo.
I focus my eyes on you. It is you.
Acha tabia hiyo mbaya.
Stop that bad habit.
Hiyo ni tabia ya kishetani.
That is demonic.
Hayo mambo ni ya duniani.
Those are the things of the world.
Hayo mambo sio ya watakatifu.
They are not things of saints.
Yule mwanamke anayepigwa akishajaa furaha hii, furaha isiyo ya kawaida,
A wife who is beaten, when it's full of this joy, an abnormal joy,
unashangaa ametoka kupigwa.
from being beaten, after 10 minutes, will hug and kiss the husband.
Baada ya dakika 10 anamkumbatia mume, anambusu. Na anabusu kweli kweli, yuko serious.
And kiss seriously,
Kuna mwanamke amejaa furaha isiyo ya kawaida,
full of an abnormal joy, and a spoken joy
furaha isiyoneneka, furaha inayopita vipimo vya kibinadamu.
that goes beyond the measure of human beings.
Anashangaa anabusu mume, Anambusu mume.
Kiss the husband. Kiss the husband.
Anambusu mume.
Kiss the husband.
Mwanamke mmoja alipigwa sana.
One lady was beaten so much
Alafu yule mwanamke alizidi sana kumpenda mume wake.
and continued to love the husband.
Hii ni maisha. Yesu anaingiliaga maisha ya mtu.
Jesus intervenes.
Yesu anapoingilia maisha ya mtu, unakuwa tofauti na watu.
When Jesus intervenes into the life of a person, you become different from other people.
Sema amen.
Say amen.
Tofauti kabisa na wanadamu.
Completely different from human beings.
Unakuwa mwepesi wa kusamehe na unatamani furaha ambayo imejaa ndani yako na wokovu ambao umejaa ndani yako vijae ndani ya mwezi wako.
You become easy to forgive, and you desire the joy in you and the salvation in you to be full in your partner.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Wewe unafikiri wanawake mabondia hawapo?
Do you think women who are boxers do not exist?
Kuna wanawake nao wanapiga waume zao kweli kweli.
There are women who punch and beat their husbands.
Mmoja mwanamume alipigwa mpaka akalazwa.
One was beaten to the extent that he was admitted at the hospital.
Kuna wanawake wanajua kuziachilia.
There are women who know how to throw punches.
Wataalamu.
They're experts.
Wewe mwanamke, acha biashara hiyo kichaa.
Stop that insane business.
Hayo sio maisha ya Kipentekoste.
That is not Pentecostal way of life.
Kubali Yesu aingilie maisha yako.
Accept Jesus to intervene into your life.
Kubali wokovu ugeuze maisha yako.
Accept salvation to transform your life.
Kubali Roho Mtakatifu ayageuze maisha yako.
Accept the Holy Ghost to transform your life.
Sema amina kubwa.
Say big amen.
Pigie Yesu makofi anayegeuza watu wake.
Clap, clap to Jesus, who transforms his people.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Hii kazi ya kuhubiri Injili haifukuzi tu dhambi kwa watu.
The work of preaching the gospel is not on our taking away sins.
Hii inafukuza mapepo, inafukuza magonjwa na laana zote kwa watu.
We chase demons, chase diseases, and all curses to the people.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yesu anawaambia wanafunzi, nimewapa mamlaka yote, mamlaka yote juu ya nguvu zote za giza.
Jesus is telling his disciples, I've given you all authority, all authority upon all powers of darkness.
Anawaambia toeni pepo, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu.
Say, rebuke demons, cleanse the leper, raise the dead.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Hiyo ni Mathayo 10 mstari wa 8.
Matthew 10:8, rebuke demons, cleanse the leper,
Toeni pepo, takaseni wenye ukoma, takaseni wenye ukoma.
cleanse the leper.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Mponye na magonjwa yote.
Heal all diseases.
Unajua maisha tulio nayo sisi ni maisha ya utukufu sana.
You know, the life that we have is the life of glory.
Tunatakiwa tutembee na maisha haya siku zote za maisha yetu.
We have to walk with that glory all the days of our life.
Na ili tuweze kutembea na maisha haya, lazima ukubali ndani yako nguvu ya utakatifu.
For us to walk glorious life, you should accept in you the power of holiness.
Narudia tena, nguvu ya utakatifu itawale utu wako wa ndani.
I repeat, the power of holiness to reign in your inner man.
Nguvu ya utakatifu itawale akili zako.
The power of holiness to reign over your mind.
Nguvu ya utakatifu itawale maneno ya kinywa chako.
The power of holiness to control words of your lips.
Nguvu ya utakatifu itawale mikono yako.
The power of holiness to control your hand.
Kubali nguvu ya utakatifu.
Accept the power of holiness.
Utatembea kama Yesu.
You will walk as Jesus walked.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu.
We are disciples of Jesus.
Yesu na wanafunzi wake, wala hatuna wasiwasi, lakini nguvu ya utakatifu.
Jesus and his disciples. We are not worried. But the power of holiness.
Sema amen.
Say amen.
Hii nguvu ikiwepo ndani ya mtu, utaambukiza watu.
Be in a person. You will influence people.
Hii nguvu ya utakatifu.
The power of holiness.
Kama kuna magonjwa ya kuambukiza,
If there are communicable diseases, flu is communicable disease.
mafua yanaambukiza. Yanaambukiza mafua.
Flu is a communicable disease.
Yaani mtu hata kama sio daktari hii anajua. Mafua yanaambukiza.
Flu is a communicable disease.
Kama mafua yanaambukiza, nguvu ya utakatifu huwa inaambukiza.
If flu can be infected, the power of holiness also infects people.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kama pale nyumbani kwako kumekaa vurugu vurugu, pale kwenye ukoo wako kumekaa vurugu vurugu, tembea na nguvu ya utakatifu.
As if there is chaos at your place. In your clan there is chaos. Walk with the power of holiness.
Hatutaweza kutakasa wenye ukoma.
We shall not cleanse the leper.
Leo hatuna hao watu sana, lakini weka hapo kwenye ukoma HIV.
We don't have a lot of lepers. People with HIV.
Hatutaweza kutakasa wenye HIV.
We cannot cleanse people with HIV.
Kuna watu wanabadilisha damu kila siku.
There are people who change blood every time.
Wanatoa damu hii wanaingiza nyingine.
They change blood every time.
Wanatoa damu hii wanaingiza nyingine. Sisi kama kanisa tunatakiwa tufike mahali damu zilizoharibika, damu zilizoharibika, damu zilizoharibika, zilizoharibiwa na magonjwa, sisi watakatifu tuzitakase damu hizo, ili watu wasiwe na tabia ya Tena.
We as a church, we should come to a point, blood that has been infected, blood that has been infected, blood that has been infected by diseases, we saints should be able to sanctify That people should not be changing their plans.
Badala yake hizo pesa zao ziingie kwenye kazi ya Bwana.
Instead, their money go into the ministry of the Lord.
Hii ni kazi ya kanisa kuyafuta magonjwa yote.
This is the ministry of the church. To take away all diseases.
Piga Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus.
Wakati naelekea kumaliza,
As I continue, as I'm about to finalize, as I go towards the end, I speak upon you.
natamka juu yako tena, amani iwe kwako.
Peace unto you.
Roho Mtakatifu awe juu yako.
May the Holy Ghost be on top of you.
Ondoa dhambi kwa watu.
Remit the sins of people.
Narudia tena, amani iwe kwenu.
I repeat, peace unto you.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Ondoeni dhambi kwa watu.
And remit the sins of people.
Simama mahali ulipo.
Stand up wherever you are.
Hii ni saa ya miujiza sasa.
This is a time for miracles.
Kama una ugonjwa wowote, hata kama ni HIV, njoo hapa mbele.
If you have any disease, even if it's HIV, come forward.
Mimi nimeona watu wenye HIV wakipona.
I've seen people with HIV cured.
Una kansa, hata kama unanisikia kwa mbali, sikiliza maombezi haya.
If you have cancer, even if you hear from far, listen to these prayers.
Muujiza unaingia ndani mwako.
Miracles will come into you.
Una uvimbe kwenye tumbo lako, mimba hazitungwi kwenye tumbo lako.
Any tumor in your womb, you cannot conceive.
Huu ni muda wa miujiza sasa.
This is time for miracles.
Muda wa miujiza sasa.
Time for miracles.
Una ugonjwa wowote, una teso lolote, kimbia hapa mbele.
You have any disease, any pain, come forward.
Huna amani ndani ya moyo wako, huna amani kazini, huna amani nyumbani, hakuna amani, furaha haipo ndani mwako.
You don't have peace into your heart, peace in your workplace, no peace at home, no joy in you.
Unakwenda kujaa furaha isiyoneneka, furaha isiyo ya kawaida.
You are going to be filled by unspoken joy, an abnormal joy.
We ni mwenye dhambi, kimbia hapa mbele.
If you're a sinner, come forward.
Hii ni saa ya miujiza.
It's time for miracles.
Bwana anakwenda kutenda sasa, anakwenda kukutendea sasa hivi.
The Lord is going to do now. He's going to do now.
Kila mmoja asimame.
Everybody stand up.
Kama una nguvu ya kusimama, simama.
If you have the energy to stand up, stand up.
Una nguvu ya kusimama, simama.
If you have the energy to stand up, stand up.
Njoo hapa mbele.
Come forward.
Weka mikono yako miliki kifuani.
Put your hands on your chest.
Weka mikono yako miliki kifuani.
Put your hands on your chest.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Fumba macho yako kila mmoja.
Close your eyes, everyone.
Je, kuna neno gumu lolote
Fumba macho yako kila mmoja.
Close your eyes, everyone.
usilo liweza? Tazama,
Unasumbuliwa na nguvu za giza, njoo hapa mbele.
You are disturbed by the powers of darkness.
Wote wenye mwili.
je, kuna neno usilo?
Sema kwa sauti, Bwana Yesu,
Speak louder, oh Lord Jesus.
nimesikia maneno yako
I've heard your word,
na ndani ya moyo wangu
and in my heart
nimejawa na huzuni, sina furaha
I'm full of sorrow. I've got no joy, neither peace.
wala sina amani. Magonjwa mengi ninayo,
I have a lot of diseases.
nimesimama mbele zako, shida,
I'm standing. I've lived a life of difficulty, a life of crying.
maisha ya kilio, lakini wewe Bwana unayetoa amani, naomba asubuhi ya leo nipe amani yako na Roho yako Mtakatifu aongezeke ndani mwangu.
But you, Lord, who gives peace, I ask you this morning, give me your peace and your Holy Ghost increase in me
Viwango vya mafuriko napokea sasa.
the standards of flood I receive now.
Roho Mtakatifu atawale maisha yangu na viungo vyangu vyote.
The Holy Spirit, that he may reign over my life and all parts of my body.
Roho Mtakatifu, na ufungua moyo wangu, ingilia kati maisha yangu, magonjwa yaondoke kwangu, yasiwepo tena,
Holy Spirit, I open my heart, intervene into my life. Diseases get away. They should no longer be there.
shida ziondoke, mateso yaondoke, na dhambi ziondoke kwangu, zisiwepo tena.
Problems get away. Pain, suffering go away. Sins go away. They should no longer be in me.
Nahitaji Roho wako Mtakatifu kama mafuriko.
I need your Holy Spirit as floods.
Nahitaji Roho Mtakatifu kama mafuriko.
I need your Holy Spirit as floods.
Nakataa nguvu za giza, nakataa mapepo, nakataa uchawi katika jina la Yesu.
I refuse powers of darkness. I refuse demons. I refuse witchcraft. In the name of Jesus.
Sasa napokea uweza wa Bwana, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana.
Now I receive the power of the Lord. Power of the Lord. Power of the Lord.
Milima ianguke, isiwepo tena.
Mountains fall down. They should no longer be there.
Mateso yayeyuke, yasiwepo tena.
Pain go. They should no longer be there. I receive.
Ninapokea. Anza kumshukuru Bwana sasa.
Start to thank the Lord now.
Watumishi weka mikono juu yao, wazee wa kanisa weka mikono juu yao katika jina la Yesu.
The pastors, church elders, lay hands on them. In the name of Jesus.
Amani iwe kwako sasa.
Peace on you now.
Naondoa vurugu zote, naondoa misiba yote, naondoa shida zote, naachilia ndani yako mafuriko ya Roho Mtakatifu, naachilia ndani yako mafuriko ya Roho Mtakatifu.
I take away all troubles. I take away all problems. I take away all problems. I release in you. I release of the Holy Spirit. I release in you floods of the Holy Spirit.
Magonjwa yote ninayafurikisha yaondoke kwako katika jina la Yesu.
All diseases I take away. Get out of you. In the name of Holy Spirit.
Roho Mtakatifu hayafukuze magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote.
Take away all diseases. All diseases. All diseases.
Naongea na ugonjwa ambao umekutesa na ukemea katika jina la Yesu.
I speak to the disease that is oppressing you. I rebuke it in the name of Jesus.
Nakemea kila mlima na ukemea katika jina la Yesu.
I rebuke every mountain. I rebuke in the name of Jesus.
Nakemea mateso yote ya kila namna ndani ya tumbo lako.
I rebuke all oppression of every in your womb.
Naondoa mateso, naondoa kilio, naondoa dhiki, naondoa shida zote kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo.
I take away. I take away crying. I take away affliction. I take away all problems in your life. By the blood of Jesus, I release the Holy Spirit.
Naachilia Roho Mtakatifu. Ahadi ya Baba ikukalie sasa.
Let the promise of the Father dwell on you.
Utajaa Roho Mtakatifu, utabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
I release the Holy Spirit. Holiness, Holy Spirit.
Naachilia juu yako Roho Mtakatifu, naachilia kwa wanawake Roho Mtakatifu, naachilia kwa wanaume Roho Mtakatifu, naachilia ndani ya biashara Roho Mtakatifu, naachilia ndani ya ofisi yako Roho Mtakatifu, naachilia Roho Mtakatifu kwenye maisha yako yote.
I release upon you the Holy Spirit. I release to women the Holy Spirit. I release to men the Holy Spirit. I release in your business Holy Spirit. I release in your office the Holy Spirit. I release the Holy Spirit on all your life.
Navunja kila nira, navunja kila nira, navunja utasa ndani ya tumbo lako, navunja kila nira, nayeyusha uvimbe ndani ya tumbo lako, nayeyusha uvimbe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nayeyusha uvimbe wote, na uweka ndani yako furaha ya Bwana iwe nguvu yako, na uweka ndani mwako amani ya Bwana ikuhifadhi, Naweka ndani mwako heshima ya Bwana, utukufu wa Bwana.
I break every yoke. I break barrenness in your womb. I break every yoke. I melt tumor in your womb by the power of the Holy Spirit. I melt all tumor. I put in you the joy of the Lord. Be your strength. I put in you the peace of the Lord to Save you. Put in you the honor of the Lord.
Pokea.
Receive.
Roho Mtakatifu anatenda kazi kwenye maisha yako.
The Holy Spirit is working in your life.
Roho Mtakatifu,
The Holy Spirit,
Roho wa uweza, Roho wa nguvu, Roho wa mamlaka, Roho wa kweli anatenda kazi kwako.
the Spirit of power, the Spirit of power, the Spirit of authority, the true Spirit is operating in you.
Magonjwa yanaondoka yote, mapepo yanayokutesa kwa siri na yakemea hayo mateso, hayo mapepo yanayokutesa kwa siri yameingia kwenye biashara yako kwa siri, na yakemea yote katika jina la Yesu, na yakemea yote.
Diseases are getting out. Demons, I rebuke them. I rebuke that I rebuke all of them. In the name of Jesus, I rebuke all.
Tulia kila mmoja, fumba macho yako.
Be still, everyone. Close your eyes.
Tulia kila mmoja, fumba macho yako kila mmoja.
Be still, everyone.
Kanisa zima, inua mikono miwili juu,
Close your eyes. Lift up your hands.
inua mikono miwili juu.
Lift up your hands.
Kipawa cha Roho kinakukalia sasa.
The gift of the Spirit dwells in you now.
Kipawa cha Roho Mtakatifu kinakukalia sahihi.
The gift of the Holy Spirit is coming to dwell in you now.
Fumba macho yako kila mmoja, usimtazame jirani yako.
Close your eyes, everyone. Do not look at your neighbor.
Kipawa cha Roho utatembea nacho kila mahali.
The gift of the Spirit, you'll walk with it everywhere.
Inua mikono yako juu kabisa kama una nguvu.
Lift up your hands if you're energetic.
Baba wa utukufu, mwenye enzi na mamlaka, itazame mikono hii.
Father of glory, with all authority, behold these hands.
Watu wako wana shauku na kuomba uachilie sasa mafuriko ya Roho Mtakatifu juu ya wanawake wote, mafuriko ya Roho Mtakatifu juu ya wanaume wote.
Your people have desire. I ask you to release now floods of the Holy Spirit upon all women, floods of the Holy Spirit upon all men.
Bwana, achilia mafuriko ya Roho Mtakatifu juu ya mabinti wote, juu ya vijana wote.
Lord, release floods of the Holy Spirit upon all young ladies and boys.
Bwana, ahadi yako naomba itimie sasa.
Lord, your promise be fulfilled now.
Naomba ahadi yako itimie juu yao.
Let your promise be fulfilled upon them.
Pokea ahadi ya Baba inatimia juu yako.
Receive the promise of the Father. It's being fulfilled now by the word of the Lord.
Nami kwa neno la Bwana naachilia,
I release.
naachilia.
I release.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hand.
Ahadi ya Baba, ahadi ya Baba, ahadi ya Baba naiachilia juu yako.
The promise of the Father. The promise of the promise of the Father. I release upon you.
Ahadi ya Baba naiachilia, inatimia juu yako.
Promise of the Father. I release. It's being fulfilled.
Mapepo ya siri yasikae kwako tena.
Secret demons should not dwell on you.
Mawazo ya kipepo yasikae kwako tena.
Demonic thoughts should not dwell on you.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Ahadi ya Baba ikukalie sasa kwa wingi sana.
Promise of the Father dwell on you plentifully.
Uvimbe ndani ya tumbo kwako usikae tena.
Tumor in you no longer be there.
Pokea ahadi ya Baba, naachilia juu yako na kwenye mikono yako, naachilia kwenye akili zako, naachilia kwenye utu wako wa ndani.
Receive promise of the Father. I release upon you into your hands. I release in your mind. I release in your heart.
Ahadi ya Baba, ahadi ya Baba, ahadi ya Baba ikugeuze sahi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Promise of the Father. Promise of the Father. Promise of the Father. Transform you now. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila mmoja tulie mbele za Bwana.
Everybody be still before the Lord.
Ukiwa umefumba macho yako,
While closing up your eyes, be still before the Lord.
tulia mbele za Bwana. Kama hujaokoka,
If you're not saved
unataka kuokoka sasa hivi,
and you want to be saved now, show up your hand.
punga mkono wako juu. Ahadi ya Baba inakaa kwa waliogeuzwa.
The promise of the Lord dwells in people that are born again.
Nyosha mkono wako juu.
Show up your hand if you need Jesus.
Punga juu kabisa.
Wave.
Wewe ambao umenyosha mkono juu, njoo hapa mbele.
Do it if you need to give your life to Jesus, come.
Mlete hapa, mlete hapa huyu. Mlete hapa.
Bring her here.
Mlete hapa.
Bring her here.
Aliyekutesa hata kutesa tena.
The one who oppresses you will no longer oppress you.
Aliyekutesa hata kutesa tena.
The one who oppresses you will no longer oppress you. The one who oppresses you has been judged, will no longer oppress you.
Aliyekutesa amekwisha kuhukumiwa, hata kutesa tena. Tulia kimya kila mmoja.
Be still, everyone.
Wale ambao mmekuja kuokoka, nyosha mkono.
Those who have come to be born again, show up your hand.
Kanisa, nyosha mikono yako juu tena. Sijamaliza kazi.
Church, show up your hands.
Kuna mafuriko ya baraka yanatakiwa yaingie kwako.
There are floods still there.
Should come into you.
Maisha ya biashara ya ajira yameharibika.
Life of businesses.
Na kwenda kuachilia baraka kwenye maisha yako.
I'm going to release blessings in your life.
Na hizo baraka hizo
And those blessings,
utamtumikia Bwana kwa fedha zako, hata siku moja hutapungukiwa kwa fedha.
you will accept the Lord with your finances, and you will never be bankrupt.
Inua mikono yako juu.
Show up your hand.
Kuna watu hawajanielewa.
There are people who have not understood me.
Niangalie hapa.
Look at me.
Na kwenda kuachilia baraka juu yako.
I'm going to release blessings upon you.
Mikono yako inakwenda kubarikiwa.
Your hands are going to be blessed.
Utashika fedha nyingi.
You hold a lot of money.
Hizo fedha kwako hazitaisha.
Our money will not come to an end.
Lakini una kazi moja tu.
But you have one assignment.
Utatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kazi ya Bwana.
You will give a lot of money for the kingdom of God.
Kwa kadiri utakavyozidi kutoa sana, ndio zitaongezeka sana.
Just as you continue to give, the money will increase.
Na kwenda kuachilia baraka hizo juu yako.
I'm going to release blessings upon you.
Nyosha juu mikono yako.
Show up your hand.
Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Say, oh Lord Jesus, I ask you to forgive me all my sins.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Cancel my name from the book of judgment.
Uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima.
Write it now into the book of life.
Uniokoe, sitatenda dhambi tena.
Save me. I no longer commit sin.
Sasa Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu juu mahali ulipo wewe, na kuomba sasa mafuriko ya baraka yaingie ndani mwangu.
Now, Lord Jesus, I've lifted up my hands, the place where you are. I'm asking you, floods of blessings, come into me.
Tulia sasa na kwenda kukuombea baraka hizo.
Be still, I'm going to pray now.
Nyosha mikono yako juu, usishushe.
Show up your hand.
Baba mwenye uwezo, umenipaka mafuta.
Our Father with ability, you have anointed me.
Kila ninayembariki hubarikiwa kwa namna isiyo ya kipimo.
Everyone I bless will be blessed in a way that has no measure.
Kama unavyoachilia roho bila kipimo, achilia fedha kwenye mikono ya mwanamke huyu bila kipimo.
As you release the Spirit without measure, release money into the hands of this lady without measure.
Achilia fedha kwenye mikono ya mwanamume huyu bila kipimo.
Release money into the hands of this man without measure.
Na achilia baraka kwenye mikono yako.
I release blessings into your hands.
Na achilia baraka kwenye mikono yako.
I release blessings into your hands.
Na achilia baraka kwenye mikono yako.
I release blessings into your hands.
Pokea baraka kwenye mikono yako.
Receive blessings into your hands.
Chochote utakachofanya kitafanikiwa.
Whatever you're going to do will prosper.
Na achilia baraka kama mafuriko.
I release blessings as floods.
Pokea.
Receive.
Baba, asante, umetenda muujiza juu ya watu wako.
Father, thank you. You have done a miracle upon your people.
Mshangilie sasa Bwana kwa makofi mengi.
Clap to the Lord. Clap to the Lord.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi.
Clap to the Lord.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi.
Clap to